Biashara kama Zuchu akija nayo ya t-shirt ambayo ina sura yake kiufupi, pia ina jina lake. Hii ni picha ambazo Zuchu aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki nao waliweza kushare picha hizo za t-shirt hizo kwenye peji zao za Instagram katika zile Insta story. Sasa nawaza kama hii biashara kweli Zuchu atakuja nayo, basi itakuwa ni miongoni mwa biashara ambayo itapokelewa vizuri sana kwenye soko la fashion. If hichi ninachokiona hapa kitaenda kutekelezwa, Zuchu akaja na biashara yake ya uuzaji wa nguo, naamini kwamba atafanya vizuri, kwa sababu mpaka muda huu Zuchu tayari amekwisha kuwa na lile jina ambalo amelitengeneza kwa kipindi kirefu. Tayari amekwisha tengeneza mizizi ya jina lake, jina lake lishakuwa brand. So it means kwamba mtu ametaka kutumia jina la Zuchu na sura ya Zuchu kwenye masuala mazima ya nguo fashion, basi atalamba dume, kwa sababu tayari Zuchu jina lake, ile picha yake, taswira yake kuonekana tu ni pesa. So nawaza kama hii issue itakuwa ni kweli, kama kutakuwa na biashara Zuchu anakuja nayo ya design hii ya masuala mazima ya nguo, naweza nikasema ni fashion, Zuchu atakuwa amecheza kama Pele, kwa sababu naamini wateja wake wengi watakuwa ni watoto wa kike, zile piece kali. Ila kwa Wanyamwezi I don't know, sijajua labda zije t-shirt ambazo zina unyama fulani hivi wa kiume, bisho fulani hivi, Wanyamwezi wanaweza na wakadrip wakazivaa. So narudia tena, kama Zuchu atakuja na wazo hili, basi ni kitu kizuri, ata win. Tufollow, subscribe katika YouTube channel yetu, tufollow katika page yetu ya Instagram kama King Zion TV. Nenda pale Instagram, tunapatikana pia Instagram kama King Zion TV, tufollow. Lakini sasa hivi subscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zote muhimu. Mzigo wapo kutoka kwa Zuchu. Wewe unaonaje biashara hii Zuchu akidrop akidondosha hapa mjini? Weka komenti yako.